Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa wapenzi wa vitabu vyangu na wapenzi wa klipu zangu mbalimbali, nawashukuru sana kwanza, na pia nataka kuwajulisha kwamba ninaleta kitabu kimoja hatari sana. Nikisema hatari sana, ni hatari kweli kweli kwa wale wataalamu wa miti, hata kwa wale wataalamu wa kitabu. Ninakushauri na miti tumia sana, kwa sababu mara nyingi kitabu kinafuata masaa. Kuna Zuhra, kuna Utwaridi, kuna Shamsul, kuna Qamar, kuna Mirihi, kuna Zohari, kuna Mushtara. Mtu katoka Kenya kaja kwako anataka kupiga kitu fulani, unamwambia tusubiri Jumamosi saa 8 kamili. Sasa hiyo kidogo inaleta mkanganyiko, lakini ukifahamu miti utatumia kufanya papo kwa hapo bila kuangalia masaa wala dakika. Wameja sana. Na pia kwa wale wapenzi wa vipimo, tunaendelea kipimo chetu hiki. Hii inaitwa mgogo babu. Fasters Mgogos. This is Fasters Mgogos. Niliwaelekeza vizuri kabisa hii, usije ukatumiwa ukaona haina cheni namna hii ukasema oh, mbona ya kwangu haina cheni? Hapana, zote zina uzi mwekundu, ila hii ya babu mwenyewe nimeweka hivi na wewe unaweza ukachukua cheni yako yote ukaweka kwa ajili ya kuweza kuiongezea na kutia uzito. Kitu hii ni mzuri sana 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 kwa kupima, na pia dawa zilizomo humu ni dawa kubwa sana za mvuto. Hii ina katoto kake kakuzika chini, alafu yenyewe inakuwa juu. Pia ni kipimo cha kuuliza, hata kama si wewe si mtaalamu, wewe ni mtu tu ambaye unahitaji labda kuweza kujua kitu fulani, nataka kumuoa mtu fulani, je, ananifaa au hapana? Unaweza kaangalia, kikisema yes yes, kikisema no no. Kama hivi hapa unaona nauliza swali kinasema, kinaweza katembea kikaenda kwenye yes au kikaenda kwenye no. Nafikiri kwa maswali zaidi unaweza ukauliza humu humu ndani ya mwenye YouTube, alafu ukajibiwa inatumika namna gani. Huu ni mvuto mkubwa sana, inaitwa mgogo babu. Dawa zilizoingia humu ni za mvuto na kinga, kwa hiyo inavuta na ni kinga pia, na pia ni kipimo cha kukujulisha nataka kufanya kitu fulani, je, nitafanikiwa au hapana? Yenyewe itakujibu yes kwa kutembea kwenda kwenye yes au no. Na pia unapokuwa ukitumia kitu kama hii, ina maana kinachosababisha mpaka kikajibu ni wale spirit au wale mzimu walioko ndani au roho walioko ndani ya hichi kidubwasha. Kidubwasha kimetengenezwa kwa umahiri kabisa na kina majibu konki kabisa. Pia kuna wale wapenzi wa karata zilikuwa zimeisha, lakini kwa sasa hivi karata zinapatikana. Uzuri wa karata zinachambua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karata ina majibu ya papo kwa hapo. Majuzi juzi hapa tulikuwa tunapigana na kina Bwana Yanga, kila ukipiga karata inakwambia bila bila, kila ukijaribu kufanya uchawi inakwambia bila bila. Je, wao wamerogea nini? Ukajaribu kutizama, wametumia jini maiti. Oho, sawa sawa. Wamefanyaje? Wamefanya hivi. Tunatengwaje? Ndio mpaka tukapata ngoma draw, lakini walikuwa watufunge 3-0. 3-0, 3-0 hivyo, wameja sana. Mada yangu ya leo inasema ukweli kuhusu majini, episode ya 4. Asante kwa kujikumbusha. Mungu Baba abarikiwe sana. Episode ya 4, ukweli kuhusu majini. Majini wanaishi wapi? Majini wanakula nini? Majini wanataka nini? Majini hawataki nini? Na majini unaweza ukawaita kwa njia gani? Basi endelea kusikiliza episode hizi ili kusudi uweze kupata elimu kubwa na ya majini pamoja na mizimu. Majini wanaweza kukupa utajiri, mizimu wanaweza kukupa utajiri, mizimu inaweza kukufilisi, majini wanaweza kukufilisi, wanaweza kukupeleka kwenye ulevi, wanaweza kukupeleka kwenye uzinifu, na wanaweza kukupeleka katika njia ya uchamungu. Yote hayo utayapata katika klipu zifuatazo. Na ni jinsi gani unaweza ukamuita mzimu wako, ukaongea naye, ukashirikiana naye. Japo njia hiyo nimeitoa kwa ufasaha kabisa kwenye kitabu changu kinachotoka Alhamisi ijayo, kitabu kinachoitwa Uchawi wa Kutumia Miti Shamba. Kitabu hicho kitakuwa ni konki bin konki, ni kitabu ambacho sijawahi kufungua vitu wazi kwa kutumia miti kama hicho kitabu. Usikikose. Ni kidogo, gharama yake ni shilingi 50,000. Anayetaka ananunua, asiyetaka anasubiri. Wenye kutaka elimu. Lakini ukiwa hicho kitabu kimoja una uwezo wa kutibu maradhi ya aina yoyote, unaweza kupiga pigo la aina yoyote kwa kutumia vitu vyepesi vyepesi tu. Wameja sana. Mada yangu ya leo inasema kwamba majini wanakufa. Je, majini wanakufa? Na je, majini wanazaa? Yaani wanajifungura? Hapo sasa. Ila usisahau kusikilabu pia video zangu, share share kwa watu waweze kupata elimu hii, tupate wateja au washabiki wa kunisikiliza wakiwa wengi, mnanipa munkari ya kuendelea kutoa masomo yetu. Majini wanakufa, lakini wanakufa kwa muda mrefu sana. Majini wanakufa, lakini wanachukua miaka mingi sana, mpaka miaka 3000, 4000, mpaka 7000 jini bado yupo hai. Na ndio maana majini ni wengi kuliko sisi binadamu. Ila katika majini wale kuna tabaka mbili, kuna majini hao wanaokufa na kuna majini wasiokufa ambao wako katika ukoo wa Rusifa, akina Rusifuge Rofokale. Asante sana, huyo wanamtumia sana katika upande wa mambo ya kuvumbua madini, kuvumbua vitu vya kale, kuvuta pesa. Umeona jini huyu anatumika, anaitwa Rusifuge Lofokale. Asante sana. Jini huyu Rusifuge Lofokale ni jini ambaye hakika anatawala dunia katika upande wa hazina, mali na pesa. Ukitaka kumuita jini huyu ufanyeje? Basi endelea kusikilabu ili uweze kupata manufaa na mambo mengi na makubwa kutoka katika upande wa mambo ya majini. Swali ile liliuliza, je, majini wanakula na wanakufa? Ni kweli majini wanakula, wanakunywa, wanazaa, wanakufa. Asante sana. Na pia majini vile vile wana uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kujigeuza. Majini wana uwezo wa kuweza kujigeuza wakawa hivi, wakawa hivi, wakawa hivi. Hizo zote ni habari za majini. Majini nao wanabeba mimba na wanazaa. Miezi 9 wanabeba kama sisi binadamu na wanazaa kama sisi binadamu. Asante sana. Majini wana koo zao kama vile sisi binadamu tulivyo na koo zetu, basi na majini nao wana koo zao namna hiyo. Kuna koo za masharifu, kuna koo za masubiani, kuna koo za maskini, kuna koo za watemi kama sisi ambavyo kuna ukoo ya watemi. Nkanyewe uko na ugamba nti ndi murangira. Umurangira arugire nanko kunka arugire omuziba, omurangira omuziba atari antura. Icho tuli barangira. Tuli bakama, balimwa bakama mwaitu. Kwa hiyo sasa na wao majini wako namna hiyo. Ina maana kuna wafalme, kuna wanao wana makamando, madirafiti wa kusimamisha magari barabarani, kuna nini, nyumba zao na miji yao iko wapi? Endelea kutizama klipu zinazofuata, nitakuelewesha inshallah jinsi majini wanavyokuwa wanaishi, na ukiangalia klipu zote mwanzo mpaka mwisho utakuwa umeshapata experience ya kuweza kumuita jini na ukamiliki bila shaka yoyote. Pia experience nyingine unaweza ukaipata kwenye kitabu cha Babu Haji kinaitwa Hadithi ya Kusisimua ya Jini Maimuna na Kijana Haji ujinini, uone kilichonikumba na utajua historia nzuri ya kuhusu hawa majini. Majini wao wanavaa nguo kama sisi pia vile vile, japo majini wenyewe mavazi yao wanapenda kuvaa nguo nyeupe, na pia majini wanapenda kuvaa nguo za hariri. Nguo za hariri nadhani utakuwa unazifahamu nguo za hariri. Majini huoa na majini huolewa. Majini humuoa binadamu. Jini ana uwezo wa kumuoa binadamu na binadamu ana uwezo wa kumuoa jini. Japo sisi binadamu ni wa roho. Unapotaka kumuoa jini unalenga mali tu, halafu ukifanya mambo ya upendo nje na kamaliamu anakukandamiza, panakufa kila kitu, panakufa unabaki tu kagoigoi, halafu na mali zake anazichukua. Kwa hiyo ukiwa bado unajua kwamba una kauroho uroho, usihitaji kuweza kumuoa jini, maana jini ana wivu sana. Kale richini rina rihari, richini rina rihari, wiwone mkungu nyagote utasha kunyora richini halafu na mtu na wankuru ha ayo barakugecha mura. Asante sana. Tunaendelea na habari za majini. Habari hizi ni habari ndefu sana ambazo zinatakiwa tuweze kuwa tunazifuatilia kwa kina kwa kina, pole pole taratibu, inshallah tutafika salama. Majini nao wana serikali, majini nao wana serikali, majini nao wana utawala mbalimbali. Tawala zao za majini, kuna tawala za makamanda, kuna tawala za watawala, kuna tawala za watu ambao wako hali ya chini. Na pia hata unapomuita jini labda akupe kitu fulani, unaweza ukamuita jini ambaye hujaelewa kwamba unamuita ni jini gani, akaja jini maskini, basi akaja kukutia umasikini kabisa. Hayo ndiyo maelezo ya masaala ya majini. Hao ndio majini ambao wanaotafutwa na binadamu. Majini nao wanashtakiana, majini nao wanagombana, majini nao wana visa vyao vya koo na koo, kama unavyosikia Palestina na Israeli wanapigana, kama unavyosikia Tanzania na Uganda nao wanapigana namna hiyo. Na kuna koo ambayo haiwezi kwenda kuoa kwenye koo ya mtu mwingine. Sumu ya majini ni nini? Sumu ya majini ni vitu vingi, japo sisi tumekalili kuwa ni bangi na pombe na nguruwe, lakini sumu ya majini ni vitu vingi sana. Na pia katika majini kuna tawala. Tawala hizi ambazo ziko katika upande wa siku, inategemea na siku, na wao wana umiliki wa siku. Kuna majini wa chini, kuna majini wa juu pia. Hizo ni tabaka za majini. Majini kama majini wana siku ambazo wanazotawala. Kwa fulani inatawala siku fulani na kwa fulani inatawala siku fulani. Mfano siku ya Jumamosi, Jumamosi anatawala Maimuna Abanuh, Maimun Abanuh. Halafu siku ya Jumapili anatawala Mudhhib. Jumapili anatawala Mudhhib. Jumatatu anatawala Murat bin Harij. Jumatatu anatawala Murat bin Harij. Alafu Jumanne anatawala Ahmar. Ahmar. Jumatatu, Jumanne anatawala Ahmar. Jumatano anatawala Burqani Yahud. Burqani Yahudi. Burqani Yahudi huyu ni Myahudi, na Burqani Yahudi huyu ndiyo yule ambaye ana uwezo kukupa pesa, ila ana tabia za mambo ya Kifraun. Huyo anaitwa Burqani al-Yahud. Alhamisi anatawala Shamhurush. Shamhurush kadha aljini, huyu ni hakimu wa majini. Hawa ni wale majini wanaotawala siku kwa siku, wale wakubwa. Sasa nyuma kuna koo zao.
Na Maimuna, ukitaja Maimuna kuna Maimuni dume, kuna Maimuni jike. Asante sana. Kama Robi. Tanabarekeni Robi kanakuja kadume. Robi mkari kanakuja kajike. Asante sana na wameja sana. Alafu Ijumaa, siku ya Ijumaa anatawala chini mmoja anaitwa Abnur. Abnur al-Abyad. Abnur Abyad. Abnur au Raub au Rubaat, yote ni majina ya jini wa siku ya Ijumaa. Ijumaa, Abnur huyu ni mtawala wa siku ya Ijumaa. Vazi lake ni jeupe, anapenda hivyo na kijani. Ni siku mzuri sana, siku ya kipato na ni siku ya kupendeza. Hata wazungu nao wakaiita fulani day. Fulani day kwa sababu ni siku ya furaha, ni siku ya furaha, ni siku ya kipato, ni siku ya nuru. Asante sana, tuendelee kuwatizama na kusikilabu chaneli yetu. Tukutane katika elimu ya majini namba 5. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wameja sana.